Spika Dr. Tulia Ackson, na baada yake sasa atamkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Mhashamu Baba Askofu Mkude, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, wafiwa, mke wa marehemu, watoto wa marehemu na viongozi wote mlioko hapa na ndugu waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa ibada hii njema uliotuendeshea ambayo imeendelea kutufunza aina ya mtu ambaye tunamsindikiza leo kwamba hatupo naye tena. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, nilete salamu za pole kwenu familia, lakini ndugu wote mlioguswa na msiba huu, poleni sana. Mheshimiwa Spika angependa yeye mwenyewe kuja hapa, lakini amenituma mimi kama msaidizi wake nije nimwakilishe kwa sababu ya majukumu mengine. Lakini anawapa pole sana, na yeye alifanya kazi kwa karibu sana na marehemu na anatambua mchango mkubwa ambao marehemu aliutoa. Na sasa leo tumejifunza hapa kwamba si mchango tu aliotoa katika utumishi wake katika serikali, lakini pia katika taasisi yetu ya Bunge, namna tulivyokuwa tukishirikiana naye. Ni dhahiri mtu huyu ambaye tunamsindikiza siku ya leo pia ametoa mchango mkubwa kwa kanisa. Na hapa tumesikia habari zake nyingi, na mimi nimefurahi kwamba hizo habari zake nyingi zimesemwa na viongozi wetu wa kanisa. Mungu aibariki familia hii kupitia ndugu yetu huyu ambaye amelala. Naamini Mungu ataikumbuka sadaka yake, atawakumbuka nanyi. Na sisi sote tulioko hapa tumekuja kuwaonesha kwamba tuko pamoja nanyi katika jambo hili, na muamini tutaendelea kuwaombea. Baba Askofu, nimalizie kwa mstari mmoja katika Biblia, kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Mtume Paulo alikuwa anamwambia Timotheo kwamba nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na sisi sote hapa, hili liwe ni swali kwetu. Naamini ndugu yetu huyu angepata fursa ya kuaga, maneno haya yalimstahili kabisa, kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda. Tumewasikia maaskofu hapa wakieleza jambo alilolifanya katika imani yake. Ni dhahiri sisi wote tuko kwenye foleni ya kuelekea huko alikotutangulia, na Mwenyezi Mungu atujalie mstari huu sisi wote tunapofikia mwisho wetu tuweze kuusema. Japokuwa nimesema tuko kwenye foleni, hupenda kusema kwenye hiyo foleni, naomba mimi niwe mwisho mwisho kidogo, nisiwe mbele. Kwa fursa hii naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu aje azungumze nanyi, atoe salamu za pole kwa niaba ya serikali. Mungu.